Na ni miongoni, nikikwambia kwamba wewe ni miongoni mwa managers ambao mnafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, unakubaliana na mimi kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 100 au zaidi ya 100, kwa sababu kitu ambacho nakifanya kinaonekana na wengi wanajua safari zangu au safari ambazo za maisha ya mziki ambao nafanya, huwa naanzaga chini kwenda juu. Kwa hiyo ukiniambia leo mimi ni mtu ambaye nasimamia kwa kiwango gani wasanii, basi nahitaji siku ya leo nipewe tunzo, kwa sababu leo ni siku ya wanawake na imepita zaidi ya miaka 4 au 5 hatujawahi kutolewa msanii mpya wa kike. Kwa hiyo Phina amekuwa ni msanii bora na anawakilisha taifa vizuri. Tumeona katika tunzo za Sound City amekuwa ni msanii ambaye ana matunda mazuri na sio kama yeye anaonekana zaidi, ila ni msanii ambaye anaonekana kila siku na ukuaji wake umekuwa ni mzuri. Nipewe pongezi.
By the way, umesimamia wasanii wengi na natamani kufahamu wakati sasa unaanza kusimamia wasanii wa kike ni ugumu upi ambao uliupata na sasa hivi unaona kama vile hamna ugumu wote, na kuna baadhi ya maneja wanatamani kusimamia wasanii wa kike lakini bado wanakuwa na fear.
Watu wanasema mbele ya mwanaume kuna mwanamke, na mimi nasemaga nyuma ya mwanaume basi mbele kuna mwanamke. Huu ni ushindi kwa upande wetu. Phina amekuwa ni msanii ambaye anafanya mambo makubwa kila siku. Phina amekuwa ni msanii ambaye hachoki kupambania malengo yake au ile uhitaji wa kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nimpongeze yeye kwa upambanaji wake na nipongeze pia wadau wa sanaa ambao kila siku wanaendelea kusupport industry yetu kila siku.
Tupo hapa kwenye usiku wa Orange Concert na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwasupport wanawake. Tunafahamu leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3, ni siku ya wanawake duniani. Una kipi cha kumwambia Phina? Ni miongoni mwa wanawake ambao unawasimamia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Kwa niaba ya wanawake wote duniani, tunamsimamia msanii wa kike ambaye kama ambavyo swali lako la kwanza ambao umesema kuna ugumu gani kumsimamia msanii wa kike. Ugumu upo, wao ni mama zetu, mara nyingi tukifanya nao kazi lazima tuwaheshimu na tukubali ambacho wanakifanya. Msanii wa kike anaweza kukaa kwenye makeup zaidi ya masaa 3. Msanii wa kiume hawezi kukaa hata dakika 15 anapaka makeup. Kwa hiyo ugumu ni upo, lakini ni watu ambao tunatakiwa sometime tuwaelekeze mara kwa mara, na ni watu pia washauri wetu pia. Kwa hiyo tuko vizuri na siku ya leo naweza nikamwambia tu Queen Phina, Phina, usichoke kupambana. Sanaa au kazi yoyote lazima iwe na ugumu, na nawaambia wanawake wote ambao wanataka kuwa wasanii ama kufikisha malengo yao katika sanaa yetu wasichoke, waendelee kupambana. Keki ni kubwa, kila mtu anatakiwa akate sehemu yake, na bado keki haijaliwa hata robo hata nusu bado. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa, tuendelee kuwasupport wanawake. Wanawake ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwa kila mtu au kwa kila binadamu yoyote. Kwa hiyo respect kwao, na Phina anajua mimi jinsi gani ambavyo namkubali, sio tu kumpenda, ni kumkubali zaidi. Kwa hiyo mahaba yamepitiliza kwa Phina, na ndio maana kila nikikaa au nikiwaza chochote kuhusu mziki sasa hivi namwaza Phina jinsi gani ambavyo atapeleka sanaa yetu mbele, jinsi gani ambavyo anatoka step moja kwenda nyingine, na ili tuzalishe mabosi wengine ambao kesho na kesho kutwa nao wanaweza kuanzisha lebo zao.
Lakini pia
Wewe ni kijana, mimi natamani kujua mahusiano yako wewe na Phina na kifamilia. Tunafahamu pengine unaweza ukawa na mpenzi mwenza wako, hii yeye anaichukuliaje ukiwa kama meneja wa Phina? Lazima utakuwa naye karibu sana.
Ile ni kama duka langu, yani ni biashara yangu in short. Kwa hiyo mara nyingi mahusiano yangu yoyote, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya undugu, huwa siyachanganyagi kabisa na kazi zangu. Kwa hiyo kazi itabaki kuwa kazi, na mahusiano ya mtu yoyote, marafiki, ndugu, itabaki kuwa marafiki. Mimi ni kama manager, kuna vitu ambavyo watu hawapaswi kujua kuhusu maisha yangu, mahusiano yangu, lakini ni watu ambao pia wananifuatilia ama ndugu zangu pia, au mahusiano yetu bado kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, mimi mahusiano yangu yapo private sana, ila msanii wangu mtamuona zaidi na mtamuona na mimi zaidi. Kwa hiyo watu wasiangalie mahusiano yangu, waangalie kazi ambazo nafanya.
Sawa, sisi hatutaki kujua mahusiano yako, lakini unaweza kutudokeza kuna situation yoyote isha kutokea, challenge yoyote kati ya mahusiano na kazi?
Challenge ni mimi mwenyewe siku zote. Yaani mimi mwenyewe najichallenge kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo kichwa cha familia na mimi ni manager. Manager ni kiongozi wa watu wengi. Kwa hiyo inawezekana hata familia yangu mimi naiongoza kuanzia hao watu ambao wamenizaa mpaka wengine. Kwa hiyo kitu ambacho sipendagi tu mimi, maisha yangu private ni private na maisha yangu ya kazi ni kazi.
Okay,
Gani kubwa safari hii mwaka huu pengine kutoka kwa Queen Phina na mwanamke maybe kama ipo
3 Oh, kwanza kazi kubwa ni 3 3 3 ndio kazi ambayo ipo mbele yetu na kazi kubwa zipo nyingi. Ujue Phina, sipendagi kutumia neno kinyonga, ila ni mtu ambaye anabadilika na atabiriki. Kwa hiyo watu waone vitu vipya, watu waone kuna ujio mpya mkubwa zaidi utafata, ila for now tunabaki na 3 3 3.
Baadhi yetu tumekuwa tukiona Phina amekuwa na energy sana pale anapokuwa stage na amekuwa akifanya vizuri sana. Hii inatokana na nini? Labda huwa kuna mazoezi huwa anafanya, yani anakuwa na energy, nguvu, kwa maana kwamba anakuwa na nguvu kubwa sana pale anapokuwa amepewa stage, kwa maana kwamba anaitendea haki. Hii ni kutokana na mazoezi ambayo Phina huwa anayafanya ama huwa imekaje?
mpaka namfananishaga na Beyonce sometimes kwenye performance akina Vanessa Mdee, vitu kama hivyo.
Wauza maduka wapo wengi, lakini Wachaga ndo wanaonekanaga wanafanya biashara ya duka vizuri sana, lakini kuna watu ambao sio Wachaga wanauza maduka leo, tunafahamu hilo. The same pia kwa Phina. Phina ni msanii ambaye yuko kiutofauti, amekuja kufanya mapinduzi na amekuja kuchukua mziki wetu kuupeleka international zaidi, na amekuja kusaidiana pia na dada zake na kaka zake ili kuupeleka mziki wake mbali zaidi, na ndio maana usiku na mchana yeye anawaza performance, usiku na mchana anawaza mazoezi. Ni mtu ambaye mazoezi na yeye na yeye ni mazoezi na yeye, yeye na mazoezi usiku na mchana. Kwa hiyo kwa hicho nampongeza na watu wategemee makubwa. Huu mwaka tumejipanga zaidi.
Je, kuhusiana na comment ambazo